If you're an African, you have to love Tanzania.
Unajua wewe ukiwa ni Mwafrika wa kweli lazima uipende Tanzania.
Tanzania represents everything that we in Africa love.
Tanzania ina kila kitu ambacho sisi katika Afrika tunakipenda.
And Your Excellency President, it's nice to be back.
Na Mheshimiwa Rais, tunafurahi kabisa kurejea tena kuwepo nyumbani.
Professor Kabudi explained that long safari that we embarked on back in 2017.
Na Mheshimiwa Profesa Kabudi ameeleza kwamba mchakato ulianza tangu mwaka 2017.
And today we have reached a point, but the safari of life never stops.
Na hapa tumefikia mahali ambapo safari ya maisha bado inaendelea.
Professor Kabudi talked about joint ventures,
Profesa Kabudi alizungumzia kuhusu mradi wa pamoja, mradi wa ushirikiano
Twiga Minerals.
ambayo ni kampuni ya Twiga.
But Your Excellency, today we started a new partnership.
Kwa hiyo leo Mheshimiwa Rais, tumeanza ushirika mpya.
Partnerships, there's only one way to describe them, and that is 50-50.
Na ni ushirika ambao utakuwa ni asilimia 50 kwa 50.
And Twiga Minerals represents a structure which allows the government and the people of Tanzania to be involved in the decision-making of everything that we do together in our partnership.
Na kampuni hii ya Twiga inao muundo ambao unaruhusu serikali ya Tanzania pamoja na Watanzania wote kuwa na maamuzi katika kila kitu kinachofanyika ndani ya kampuni.
Your Excellency, the President, I always say, us as miners, when we come to our host country and we start mining, we have a very big responsibility.
Tunapotoka kwetu na kuja kwenye nchi kama hii, tuna jukumu kubwa sana.
We have a responsibility to extract a national resource for
Tunakuwa na wajibu wa kuweza kuvuna rasilimali za taifa.
and deliver value not only for our shareholders, but all the other stakeholders in that country.
Na katika kufanya hivyo, si lazima tufanye hivyo kwa ajili ya faida yetu tu, lakini kwa faida ya wadau wote katika nchi husika.
Who are the stakeholders? Of course, they're the shareholders that risk the capital. But they're also the people of the host country, and so it's important for us to pay tax so that we can put money back in the treasury for everyone.
Lakini wadau hao ni watu gani? Sio tu wale wanaomiliki hisa, ni Watanzania wote. Kwa hiyo ni lazima tulipe kodi.
They also, all the future generations of this country, they have a right to participate in the country's natural resources. So they are the children of the future generations.
Lakini vile vile sio tu kwa Watanzania wa sasa, lakini hata Watanzania wa vizazi vijavyo wanayo haki ya kushiriki kwenye utajiri wa taifa hili.
They are the communities around our mines. And also, very importantly, they are the business people in this country that should participate in the economic endeavor.
Lakini vile vile katika migodi yetu kuna jamii ambazo zinazunguka migodi hiyo, lazima pia waweze kushiriki katika shughuli za kiuchumi.
Mr. President, there's been lots of criticism and gossip about The safari that Professor Kabudi so eloquently outlined.
Mheshimiwa Rais, kulikuwa na ukosoaji mwingi na maneno mengi kuhusu safari hii ndefu ambayo Mheshimiwa Waziri ameeleza vizuri sana.
I've always believed, and all of us here who come from Randgold, who are now Barrick, have always agreed in real partnerships. And I believe that this today is a historical day for Africa.
Sisi tunaamini katika ushirika wa kweli, na nadhani siku ya leo ni siku ya kihistoria kwa Afrika nzima.
Many people said your criticism would chase away investors. But what it's done is challenge the mining industry and all of us to embark on something where we win together or we lose together. That's a real partnership.
Watu wengi walikosoa msimamo wako kwamba unafukuza wawekezaji, lakini safari ulioianzisha imetufanya wote tuamini kwamba ni lazima tuende kwenye shughuli ambayo inatoa manufaa kwa pande zote mbili.
And so I think, in Africa we're always complaining. We're always wanting more or giving less. But if you're 50-50, it's easy to decide if you are benefiting together.
Katika Afrika tunayo tabia ya kulalamika sana. Kuna wakati kwamba tunalalamika kwamba tunapata kidogo au tunapata zaidi, lakini kama tutakuwa tukipata asilimia 50 kwa 50, basi tutakuwa na uhakika kwamba tunaamua kwa pamoja.
President, looking forward, we've got a lot of experience to learn from. Looking forward, we have a lot of experience to learn from because there were so many mistakes made in the past.
Tunapoamua kwenda mbele sasa, tuna mambo mengi ya kujifunza kutokana na makosa mengi ambayo tumeyafanya huko nyuma.
And if we don't learn from the past and cannot do better than what we've experienced in the last 10 years, then we don't deserve to be here.
Kama hatuwezi kujifunza kutokana na makosa ya huko nyuma, hasa makosa tuliyofanya kwa miaka 10 iliyopita, hatustahili kabisa kuwepo hapa.
President, I'm a Zulu boy. I was born in Zululand. Siyakhuluma isiZulu. And we have a saying in Zulu, you cannot wash your hand with one hand. You need two.
Mheshimiwa Rais, mimi ni mtoto, nilizaliwa katika jamii ya Kizulu, na kwenye Kizulu tunao msemo tunaosema kwamba huwezi ukaosha mkono wako mmoja bila kutumia mkono mwingine.
And President, what I'm here to do today is to offer you the hand of Barrick.
Na nilichotaka kufanya hapa ni kukupa mkono huo, Mheshimiwa Rais.